150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764 16
Waandishi wa habari, kwa niaba ya wenzangu, kwa niaba ya Sauti ya Watanzania ambao ndio tunazungumza kwa niaba yao na kwa niaba ya Watanzania wote, naomba kwanza niwashukuru Watanzania wote popote pale walipo, ndani ya nje ya nchi na nje ya nchi, diaspora na ambao wako katika ardhi ya nyumbani, kwa jinsi walivyotupa moyo, walivyotupa na kutuunga mkono kwa njia mbalimbali tangu kukamatwa hadi kutoka. Na kwa ukweli ni kwamba sisi hatuna uoga wa kukamatwa. Kwa upande mmoja, mimi nilikuwa nasikitika kwamba nyie mlikuwa mnahangaika kututoa. Nilitamani tuendelee kukaa ndani, kama kukaa kwetu ndani kutaisaidia taifa hili kupata rasilimali zake. Lakini kwa sababu mlikuwa na moyo wenu kibinadamu, ni lazima tuwashukuru sana kwa jitihada mlizokuwa mmefanya ili kuwa pamoja na kuwa karibu na sisi. Na hakika tungeendelea kuwa ndani, mungeendelea kuwa karibu na sisi katika hatua zote. Asanteni sana. Niwape pole na wenzangu, tumekuwa treated kila moja kwa namna yake. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa wenyewe pia tupeane pole, lakini tupeane zaidi hongera kuliko pole. Naomba nitamke tu kwamba mimi sina wasiwasi. Kama uhaini huwa unafanywa kwa namna hiyo, basi tutaufanya mara nyingi sana mpaka mtachoka kutukamata. Kama uhaini unatupeleka kwenye adhabu ile ambayo iko kwenye vitabu vya sheria, kwa maana ya kifo, hakuna anayeogopa. Yesu Kristu aliuawa, mnajua, ambaye namfuata yeye ni Mungu na ni binadamu, kwa sababu na wenzake katika lugha ya wakati ule ile pia iliitwa ni uhaini. Kama ninayemwamini ndiye Mungu wangu alikufa, mimi ni nani? Kwani chukueni tupelekeni kule mnakotaka, kama nikukata shingo shikateni, kwa sababu na yeye aliuawa kwa kifo cha aibu, kutundikwa msalabani. Lakini Wakristo wanajua watu waliokufa wengi tu. Kuna mmoja ambaye huwa tunamtumia sana, yule binti ambaye alienda akacheza mbele ya baba yake akakata kiuno vizuri sana. Baba yake mfalme akafurahi sana. Baba askofu yuko hapa atanisaidia kama nakosea. Mfalme akataka kumfurahisha binti yake kwa kumpa zawadi, lakini mama yake akasema, omba kichwa cha Yohani Mbatizaji kwenye sahani, na akakatwa kichwa ikawekwa kwenye sahani, akapelekewa yule binti ili ampe mama yake kama zawadi. Kwa hatuogopi kifo, alimradi tunajua tunasimamia nini katika utumishi duniani. Hakuna kifo chenye heshima kama kufa kwa ajili ya kutetea nchi yako na kutetea rasilimali ya nchi yako. Na labda mkitufanyia hivyo kweli, siku moja tutatangazwa watakatifu. Kwa hiyo mimi nitashukuru nikifikishwa huko, ili labda siku moja kweli nitaitwa mtakatifu.
150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764 16.